Ambacho unaweza kukisema Jimmy, kwa sababu jana asubuhi hapa hatukupata majibu sahihi kwa sababu Yanga wakuwa wamezungumza, baadaye wamezungumza. Unamsikia kabisa Simon Patrick akitoa majibu ambayo kila mmoja amebaki na tafsiri yake. Tunataka kusikia kutoka kwako, nini mtazamo wako kwenye kile alichokizungumza?
Kuna vitu vingi of course. Amejielekeza vizuri na kuna vitu ambavyo mimi nimejiuliza tu. Kesi ukiisoma hukumu yake ni kesi ambayo haikusikilizwa upande mmoja.
Ukisoma hukumu.
Yes. Sababu hapa tunachojadili ni hukumu.
Yeah.
Hakuna kesi mahakamani. Hukumu.
Ndio.
Ukisoma hukumu ni hukumu ambayo ni kesi ambayo inaonekana ilisikilizwa kwa pande zote mbili na nyaraka ziliwasilishwa. Kulikuwa na mwenendo wa kesi mpaka Hakimu Mazengo akafikia maamuzi ya kutoa hukumu kwamba upande ulioshtakiwa ulikuwa unatokea mahakamani, hakukuwa na upande ambao unakosa.
Maamuzi.
Na walioshtakiwa washtakiwa walikuwa ni bodi au baraza la wadhamini wa klabu ya Young Africa.
Yeah.
Na ndio hicho walioshitaki wanachosisitiza kwamba sisi hatujishtaki uongozi wa Young Africa, sisi tuliowashtaki ni hawa hapa. Na kwa maelezo mengine ambayo ninayo, unajua kwenye kesi watu wanajaribu kuingizwa, yani na wenyewe wajumuishwe kwenye kesi. Labda viongozi nasikia waliwahi ku attempt kutaka kuingia kwenye kesi, lakini wakasema hapana, sisi nyinyi wala hatuwajui, sisi tunawajua hawa ndio tunawashtaki.
Kinachoonekana ni kwamba hukumu inawahitaji akina Hersi wafanyeje?
Hukumu inazungumzia katiba, ile katiba.
Waachie timu. Yaani,
Hukumu inazungumzia katiba ya 2011 kwamba hiyo ndo katiba halali iliyopo.
Yeah. Na moja ndio hukumu. Yeah.
Sawa. Sasa hii tunajipa sisi kwa sababu tunaona kwamba hawa waliingia kwenye katiba ya 2021 na sio ya 2011.
Ambayo katiba iliyopo sasa hivi
Kwa hiyo tunajilazimisha kwamba sasa hawa inabidi waondoke, na tunatoka nje, tunaita watu ambao hawako kwenye maana ya sheria, wangeweza kutuambia vizuri.
Sasa
Mtu anakuja sawa, anaweza kuongoza timu. Mi kwa maana hiyo watu wanataka kujiambia kwamba je, Young Africa wakiondoka hawa waliopo, Yanga inakufa? Yanga haiwezi kufa.
lakini narudi kwenye bakuli.
Haifi. Sawa, Young Africa tabaki na itaendelea. Unajua tunataka kufichana, fichana.
hata ikirudi kwenye bakuli lakini wapo.
Haifi. Kwani ilipopita kwenye bakuli then ikaja
Sasa.
Kwenye
ikawa Yanga iliyoko leo. Mimi nachosema, naamini hatuwezi kuficha au kuharibu mambo bila kufata utaratibu, kwa sababu tunafanikiwa.
yeah.
Tutajenga nchi ya hovyo sana. Tunapaswa kuishi kwenye, kwani tunatengeneza katiba? Katiba ndio sheria mama ya sehemu ya taasisi.
Inayoongoza yoyote.